Ikifa pale Yanga tumekufa sisi. Heshima yetu imeisha kwenye Champions League msimu huu. Kwa hiyo hii ni mechi yetu. Kikuuliza mtu mechi Yanga wewe mpanani ambaye amekupa wewe, twende uwanjani. Yaani ndio ikawa ujumbe wetu. Si ndio bwana Tina? Mtu akikuuliza mechi hii pale katangaza msemaji kampani ambaye amekupa wewe, twende tukaiamshe, tukaiweke vizuri, gusa achia ikafanye kazi. Ni sisi wana Yanga, sauti zetu. Kwa hiyo niwaombe sana tununue ticket kwa wingi haraka, tuje Jumamosi kwenye mchezo. Kufikia hapo mimi nimefika mwisho. Kama kuna maswali nitayapokea na nitayajibu kwa yale ambayo tajaliwa kuyajibu kwa siku ya leo. Karibu sana ndugu yangu.
Mimi nataka nirudi mwanzo wakati unataja taarifa ya majeraha baadhi ya wachezaji.
Sawa, karibu.
Kama nitakuwa
Kwa sababu tuko live eh? Njoo ushike mic bwana, Tanzania wasikie na baba pia aone faida ya ada aliyolipa.
Asante, naitwa Jawad. Kwenye taarifa ya majeraha ya wachezaji, kama nitakuwa sijasikia vizuri, sijasikia jina la Jean Othos Baleke. Hatujafahamu kwamba yeye ana majeraha ama la, lakini ni mchezaji wa Young Africans. Vipi taarifa yake kuelekea mchezo?
Safi kabisa. Hili swali ngoja nilimalize leo, maana naona sasa. Mchezaji Jean Othos Baleke hayupo kwenye orodha ya wachezaji ambao ni majeraha, lakini pia hamjamuona kwenye mazoezi ya klabu yetu ya Young Africans ambao tunayatrain, na hata kwenye media day nafikiri mlikuja mara ya mwisho hamkumuona. Mchezaji huyu taratibu zake zipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, na itakapomalizika na ikawa tayari tutakuja kuwatangazia. Lakini sasa hivi mchezaji huyu hayupo kwenye program za klabu yetu kwa sababu hashiriki, na hayupo pia kwenye orodha ya wachezaji ambao ni majeraha. Taratibu zake zitakuja kuwekwa wazi pale ambako zitakamilika kutoka ofisi ya mtendaji mkuu, na tutakuja kuwajuza wanachama na mashabiki wetu. Tupo katika kipindi cha dirisha dogo, kwa hiyo yanatokea mengi, yanazungumzwa mengi. Litakapokamilika lolote tutakuja kuwajuza wanachama wetu nini ambacho kinaendelea kwa wachezaji ambao tuko nao na wale ambao watarajiwa kuingia kwenye timu yetu. Asante. Swali lingine? Karibu.